Tafadhali kuna kitu nawaomba.
Kindly, kindly don't try.
Kuna kitu nawaomba tu peke yake. Unajua hata vile wale wa viongozi ambao mnaona pale parliament, hivyo tu ndivyo wanaendeleanga vyenye mko hapa. Hata mjadala ikiletwa mzuri, kuna mwenye atapiga kelele aseme ni mzuri, mwingine aseme ni mbaya. Sasa wakati ambapo unakashifu uongozi, kama uko hapa unapaswa listen kwanza. Peaneni time. Wakati ambapo mtakuja kudiscuss kitu hapa, speaker anakuambia tulia, tulia. Sasa hakuna kitu ambapo mtatoka nayo ukiwa mengine hapa ndugu yangu. Hiyo ndio kitu nimeomba. Kitu ya pili, mimi siasa yenye naongelea siongelei ya Ruto. Njoo Ruto sisi ndio tulimuweka kama Wakenya. Lakini kuna hate speech yenye nasikia ati sisi watu wa mlima ndio tunachaguanga government. Mimi ni Mmeru lakini sitaki kusikia nonsense kama hiyo. Mnielewa? Kusema ati mlima ndio tunawekanga ndio huwa tunatoa. No, itawezekana. Njoo mbro, mimi naongea ukweli, mpende ama msipende. Hakuna vyenye ambavyo tutakuwa tukisema ati watu wa mlima sisi ndio tunaweka na tunatoa. Kwa sababu in case hata tu sawa tumeenda tukatoa William Ruto. Wale watu wa mlima watakuwa na power aje? Watakwambia sisi ndio tuliweka na tumemtoa. So wakitaka wakuja kwetu, wacha niwaambie hivi. Mnielewa? Wakuja waseme sisi kama Wakenya tumekataa Ruto. Sio waseme sio sisi ati sisi ndio tuliweka. Mkisema sisi ndio nyinyi ndio mliweka na sisi tutarudisha. So ya pili, wacha niseme nikisema hivi.
Anasema rais, tutulie.
Na summarize nikisema hivi.
Eric, tafadhali.
Na summarize nikisema hivi. Sasa kutoka hapa tunarudi chini kwa wabunge. Tunarudi kwa wabunge sasa. Hapa kwa wabunge ndio tuko na shida. Mi huwezi kuniambia ati nikienda Kikuyu naona Ndindi Nyoro ameperform. Amefanya kazi kwake. Na tunakuwa ukienda kwa mtu wa Kikuyu mwenye ametoka Kikuyu, eneo bunge la Kikuyu, anakuambia Ndindi Nyoro amefanya kazi. Kwani amefanya kazi kwa serikali ya nani? Ya William Ruto. So my friend, tusije kuhusiwa mtu yoyote mwenye anapiga Ruto tumpe kura, no. Wacha tuangalie uongozi. Ruto sio sera, umenielewa? Ruto sio sera ya Wakenya. Tafadhali nawaomba hivi. Hiyo ndio siasa ilikuwa inauza hapa mlimani. My friend, hatukikuja ukitusi Raila umechukua kiti. Watu kama huyu Moses Kuria amekuwa kuongozi 30 years, hata elimu ya kutosha. Mtu anapewa waziri. Sasa hiyo kuna watoto hapo wanahangaika hapa Jivaji, wako na diploma certificates zimekuwa kwa mfuko. Ukitusi Raila tu wewe kwa government. Mimi ile kitu nasimama hapo kwa mbunge kusema Ruto sio sera, wabunge waache upusi. Watafute sera nyingine. Na nimemaliza.
Thank you, thank you, thank you very much, thank you very much.